Ijumaa kubwa ya kipekee yake ambayo haijai kutokea toka mwaka 2023 uanze ni Ijumaa hii hapa, ambayo leo hii ni siku ambayo amezaliwa moja kati ya watu wakubwa sana katika industry ya Tanzania, kuanzia Bongo Movie mpaka mziki. Anazungumzia jamaa ambaye ameimba pamoja pia na kuact, anaitwa King of the Jungle, UNTOUCHABLE Babylon Busy. Sasa kazi yetu ni moja tu, sisi watu wa Benzi TV kuhakikisha kwamba tunapiga story na watu wote ambao wamefika hapa katika ukumbi huu wa Benbisto Lounge. Nikwambia kwamba leo dress code ni white and black. Kama nilivyoshine hivi, nimekula raba fulani hivi white, afu juu nimekula pants fulani hivi black, lakini pia nikala t-shirt fulani hivi black. Lakini nikwambia kwamba mimi kupendeza kote hivi ni duka moja kubwa liko hapa Tanga linaitwa Tanga Outfit Wear, lakini pia nimependezeshwa na mshikaji mmoja hivi ambaye ni kinyozi hatari sana, anapatikana hapa hapa jijini Tanga katika salon yake moja kubwa anaitwa Oyster Bay Cutting. Ni hatari sana huyo mwamba. Sasa nikwambia mimi naitwa Baisa Uncle Mundende, nitaka hapa kuhakikisha kwamba nakupiga story na watu wote ambao wanapita katika red carpet hii. Tuishi hapo, tuenjoy. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba niko leo tupo katika shughuli ya mtu mzito sana Tanzania. Nataka kiujumla mtu ambaye yupo katika karia mbili tofauti. Nazungumzia kuanzia Bongo Flava mpaka kwenye Bongo Movie. King of the Jungle, UNTOUCHABLE Babylon Busy. Bosi, habari yako mzee?
Bwana, safi sana. Kwanza nashukuru kwa uwepo wenu Benzi TV. Mmeonyesha support kubwa sana kwa sababu sikutegemea kama mnaweza mkashow love kubwa kiasi hichi. Shout out to you all people and watu wote wapiga picha na nini.
Tumekuja kuenjoy kwa sababu ya siku yako hiyo kubwa ya kuzaliwa. Maandalizi haya kwanza umependeza mashallah. Tunasema tuko pwani bwana, Tanga hii. Nani amekupendezesha leo mzee?
Da, bana kijana wangu anaitwa Baisa Mundende. Huyu bwana ndio mtu ambaye anachagua dressing kaa hapa hivi tuna. Kwa hiyo ni mshikaji wangu, mdogo wangu. Wewe unamfahamu mwenyewe.
Najifahamu, nimempendezesha tajiri. Watu wanaongeza sifuri. Sikwambii amependeza kwa shilingi ngapi, mimi najua kwa sababu ndio amependeza namna hii. Okay, tuzungumzie siku hii ya leo kwako ikoje, unajisikiaje?
Bana, kwanza kabisa mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunifikisha siku kama hii ya leo. Na siku ya leo nimefanya vitu vingi ambavyo kwangu mimi ni nafasi kubwa sana na deni katika moyo wangu, kwa sababu ulikuwepo kwenye safari zote ambazo tumeenda kwa watoto yatima, tumeenda kwa tumefanya mambo mengi,
Tumelisha watu
yes, watu wamekula mchana, achana kula kwa watoto ambao wasiojiweza, tumeweza kuwasaidia kuwapa watoto 36 bima za afya ambazo zinaenda kuwasaidia watoto. Tuliwapelekea chakula, lakini chakula watu wanakula kinaisha, mafuta yanatumika yanaisha, lakini bima ya afya tulikuwepo watu wengi sana. Tulikuwepo Ruben, Aubrey, Kibanga, Ruben mwenye Benbiso, Obi mwenye ABM. Tumedonate, kila mmoja ametoa watu ambao tumepata watu 36. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kuwapata watoto 36 na kuwapa bima ya afya ni kitu kimoja muhimu sana. Kwa hiyo mi birthday yangu nimeenda kusherehekea pia na watoto, nimewapelekea zawadi. Sasa hivi nimekuja kwenye jamii yangu ya kawaida.
ya siku zote.
Yes.
Huwa tunaamini katika siku kama hizi tunakumbuka sana wazazi wetu, baba na mama. Neno moja kwa mama ambaye tunasema kwamba nani kama mama, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wametuleta duniani.
Bana, mimi Mwenyezi Mungu ninachomuomba kila siku na Mwenyezi Mungu ananisikia, namuombea mama yangu maisha marefu sana, kwa sababu leo nimepokea message ya kuniwish birthday, lakini mbeleni alinionya akaniambia, mwanangu, nimekufunza kuishi na watu, ishi na watu vizuri. Hii ndio ngao ya kwanza ambayo ya mzazi wangu kabisa anachonionya kwenye kila jambo lolote, kuishi na watu vizuri ndio kitu ambacho nakipigania sana, kuishi na watu vizuri.
Ameonya na mama kuishi na watu vizuri, na tumeamini kwamba Anta huwa anaishi na watu vizuri. Watu waliokuja hapa ni wengi sana, ndani kumejaa, sehemu hakuna baba, watu watakaa wapi? Maandalizi ni makubwa sana. Kwa nini Official Tunda leo tumpresent aje katika event kubwa kama hii?
Official Tunda ni anaitwa Cappuccino. Cappuccino Tunda. Cappuccino ni mshikaji, lakini pia ni mshikaji wa mshikaji wangu. Kwa hiyo mshikaji wangu ameshow love kumleta Cappuccino. Cappuccino ameitika. Ukiangalia hata posti zake amesema naenda kumwish my brother Untouchable, Musa Untouchable kwenye birthday yake. Kweli amefika, ametoka mbali, ametoka Dar es Salaam na mambo mengi ya kufanya, lakini ameona leo usiku wa leo aje kukaa au kushare furaha hii ya mimi kuzaliwa hapa pamoja. Shout out to you Cappuccino, Mungu akuzidishie kwenye kila jambo, akuondolee mabaya. Ndio maombi yetu, kwa sababu mtu anayekusikiliza siku zote ni mtu ambaye unatakiwa umheshimu.
Swala la kizushi, kwa nini black and white?
Bana, kweli swala la kizushi. Me, I like black and white. I like white stuff. Yes, hata
White, si wazungu wanasema my favorite color.
It's white. Yeah. Black and white. Na black and white hajawahi kumtupa mtu yoyote. Uwe mweupe uwe mweusi, inategemea unaipangaje.
Tumezoea kumuona Musa Untouchable kwenye tamthilia kubwa ambayo ilifanyika na imeisha, inaitwa Beki Tatu, akiwa kama Mgosi Msambaa. Wakumbushe watu ni nani kwenye tamthilia kidogo.
Bana, kwenye tamthilia ya Beki Tatu niliact kama mgosi. Mgosi mgosingwa. Ukinipa natenda, nikitenda na kwenda. Lakini hapa sipo huko. Leo niko siku yangu ya kuzaliwa. Thank you very much. Let me have fun ndani.
Asante sana bro. Shukrani. Anaitwa Musa Untouchable, miongoni mwa watu ambao leo amesababisha mpaka tumekuwa hapa kwa sababu yake. Tu enjoy ndani mziki mzuri, tukae tutalewa leo. Niko na moja kati ya viungo mkabaji katika moja ya kampuni za tajiri ambayo leo tuweka mjini hapa, tuna enjoy ndani ya ukumbi Bene Biso Lounge. Anaitwa G Cutting G Master. Huyu ndio chief wa Untouchable Classic Barbershop. Mzee, mambo vipi?
Ase poa, inakuwaje?
Mzima kabisa.
Ase fresh kabisa.
Mimi namjua G toka anaimba kipindi hicho Arusha, anaimba na nini mambo fulani hivi. Tuachane na mambo za huko, tuje hapa kwenye issue ya Untouchable. Unajisikiaje leo kuja kuenjoy kwenye siku ya mkurugenzi?
Ase najisikia fresh sana. Ni kitu ambacho nimefurahia na mimi kupata mwaliko kwa bosi wangu kuja kumpa support. Nafurahi sana sababu ni mtu ambao ananivutia katika vitu vyangu vingi, nakuwa nakaa naye napanga mikakato mingi ya kazi zangu huku na huku. Kwa nafurahi sana kwa siku yake kuzaliwa leo, kwa nampa support kubwa leo, nipo hapa kwa ajili yake. Sina mengi ya kuongea sana ila appreciate bro, Untouchable class yeah.
Tumekuja kuenjoy, tumekuja kufurahi leo. Neno moja kwa Untouchable.
Bro ni mtu mmoja mkubwa sana, watu wengi wanamfahamu kupitia harakati zake. Ni mtu mmoja mpambanaji sana, watu wengi wanamfahamu kwa jina la Untouchable. Yeah. Kwa mimi nampa support kuwa hapa na nampa pia kuendelea kusapoti kazi zetu yeah, na watu wengine pia.
Yes. Okay, sawa. Shukrani bro.
Okay.
Anaitwa G Master Cutting kutoka pale Untouchable Classic Barbershop. Mimi naitwa Baisa Uncle Mundende. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kama nakupa story zote za birthday party ya Mnyamwezi Babylon Bees, King of the Jungle, half man, half man, Untouchable Babylon Bees. Tuna enjoy.